Huwa ninasahau mara nyingi kuweza kutangaza hilo. Nilianze kabla hatujaanza somo. Tembelea YouTube account inaitwa Sabato Yetu TV. Baadhi ya masomo haya tunayojifunza yamesha kuwa uploaded pale, lakini pia tembelea mtandao unaitwa Petro Tumaini. Hizo chaneli mbili kuna masomo ambayo yatakuwa yanaendelea kuuploadiwa, na hatuelewi huko mbele kama tutaendelea kupata fursa ya kuweza kuwa na mikusanyiko kama hii. Kwa hiyo unatakiwa uweze kufahamu mahali ambapo unaweza ukaendelea kupata lishe yenye virutubisho vinavyoendana na wakati, kulingana na wakati ambao tumeufikia. Kuna fungu ninawiwa kuanza nalo. Maandalizi saba ya zahama kuu. Biblia inasema, ni Warumi huyu anasema, naam tukijua wakati. Nimesahau ni Warumi ngapi? 13. Naomba nianze na fungu hilo, nimekuwa nikilitumia lakini sikupangilia kuanza nalo katika yale ambayo tunaanza nayo leo. Warumi 13 fungu la 11. Warumi 13 fungu la 11. Maandalizi saba ya zama kuu. Warumi 13:11 anasema, naam tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Biblia inatuambia miongoni mwa vitu vitakavyotufanya tuweze kuamka ni kujua nini? Wakati. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikafanya tu relax, tuone tu kwamba ni business as usual, yani kwamba kila kitu kinaendelea tu kama kawaida, kama siku zetu, kama siku zote, ni kuto kufahamu wakati. Hii nilisoma katika kitabu, nakumbuka kama sijasahau, kinachoitwa Revive Us Again, kabla hakijatafsiriwa, ambacho sasa hivi kimetafsiriwa Tuamshe Tena. Na huyu mwandishi McFinley akawa anajaribu kuvuta picha, sijui ni nukuu, alinukuu kutoka kwa maandiko ya Nabii Ellen G. White, lakini nakumbuka alikuwa anavuta taswira, akasema shetani aliwaita malaika zake na wakawa wanajaribu kujadili ni namna gani waweze kumpoteza na kumpotosha huyu mwanadamu aweze kusahau jukumu lake kubwa la maandalizi aliyonayo. Na anasema malaika mwovu mmoja baada ya mwingine walikuwa wakitoa wazo, walikuwa wakitoa wazo. Mawazo yote yalikataliwa, yote yaligonga mwamba. Anasema mwisho kuna malaika mmoja, kama sio shetani mwenyewe, nimesoma muda mrefu, anasema akaja na wazo. Maana wengi walitoa wakasema tulifanye kanisa hivi, tuwafanye watu wa Mungu hivi, tufanye hivi na hivi, lakini yote yakashindikana. Huyu akaja na wazo akasema tuwadanganye watu kwamba kurudi kwa Kristo kuko mbali sana, na tukishawadanganya wakiwa na dhana hiyo watapuuzia kazi kubwa ya maandalizi ambayo wanatakiwa waweze kuyafanya sasa, wakidhani kwamba bado wana muda na wakati wa kutosha. Mwandishi anasema shetani baada ya kusikia lile wazo akatikisa kichwa, akasema yes, hilo ndio wazo la msingi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya watu washindwe kuweza kufanya maandalizi na kujua kile kinachokuja ni kushindwa kujua kwamba wapo wakati gani.
Waadventista wa Sabato wa mwaka 1845 maisha yao ni tofauti kabisa na yale ambayo tunapaswa kuweza kuishi sisi ambao tuko mwaka 2020. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea duniani na yapo ambayo yanaendelea kutokea kwa kasi. Ukisoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, nitasoma nukuu nyingi hapa. Nabii wa Mungu anaonya kwa kutoa maelezo yafuatayo. Anasema katika ile sura ya kwanza, kati ya vitabu ambavyo tunapaswa tuvisome sana sasa hivi na kuvigawa ni Matukio ya Siku za Mwisho. Anasema ukurasa wa 8, majanga makubwa katika nchi kavu na bahari, hali ya machafuko ya jamii, tetesi za vita na matukio ya kutisha. Mambo haya yanaashiria matukio makubwa mno yanayokaribia. Kwa hiyo tunapoona majanga hivi, kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Ni kitu gani? Sikia nabii wa Mungu anasema, mawakala wa uovu wanaunganisha nguvu zao na kujiimarisha. Wanajiimarisha kwa ajili ya zahama kuu ya mwisho. Alafu sikia kinachofuata. Mabadiliko makubwa yanakaribia kutokea katika ulimwengu wetu. Hii alisema mwaka 1909. Na harakati za mwisho zitatokea kwa kasi sana. Harakati za nini? Za mwisho zitakuwa ni kwa kasi, yani matukio yatakuwa yanatokea successfully. Ndani ya dakika tukio moja baada ya jingine yanapokezana, yanapokezana, yanapokezana. Na vile ambavyo tumejifunza kwa muda mrefu na kuvipuuzia na kuona kama ni mambo ya kusadikika hivi, tutaviona vinatimia mbele ya macho yetu, na tuombe Mungu atusaidie tusishituke tukiwa tumechelewa, ikiwa too late. Kuna mambo ambayo Mungu ametuelekeza tuweze kuyafanya, tunatakiwa tuweze kuyafanya at the moment tunapoyafahamu. Na yule mwandishi anasema baada ya ajenda hiyo kukubaliwa, ndipo sasa anatoa comment baada ya kutoa picha ya kusadikika aliyozungumzia ya kikao cha shetani na malaika zake. Akasema unaweza ukaahirisha mambo yote. Unaweza ukaahirisha kuoa, unaweza ukaahirisha kulima, unaweza ukaahirisha kuwekeza, unaweza ukaahirisha mipango ya kidunia, lakini kuna jambo moja ambalo hautakiwi kuliahirisha, na ukiliahirisha ni uangamivu wako. Na jambo hilo ni kwa habari ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Maandalizi ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya hautakiwi kabisa kuweza kuiahirisha. Bila kuzunguka, nataka niwaambie watu wa Mungu, tukio hili linaloendelea ni Waadventista wa Sabato peke yake duniani waliopewa nuru na ambao wana right interpretation ya tukio linaloendelea. Tukio hili linatuandaa kwa zahama kuu. Zahama gani? Nabii wa Mungu alishasema toka mwaka 1909 katika kitabu cha Pambano Kuu. Naomba niweze kusoma nini maana ya majanga haya ya magonjwa, milipuko mikubwa ya magonjwa ambayo yanatokea. Kwanza alisema sababu inayofanya magonjwa haya ya milipuko yakitokea watu waweze kushikwa na matatizo au milipuko hiyo kwa kasi. Alisema sababu, lakini pia alieleza sababu ni nani anayesimama na kuinjinia matatizo haya. Naomba niweze kusoma kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy. Uzuri kitabu hichi kina arrangement ya pages ya kitabu kile original cha Kiingereza. Kwa hiyo wale wanaosoma kitabu cha Kiingereza wanaweza wakaenda kuangalia ukurasa huo huo ambao ninaenda kuuzungumzia. Ukurasa wa 589. Ukurasa wa 589 naomba niweze kuusoma hapa. Unatupa tafsiri sahihi ya kile kinachoendelea. Pamoja na kwamba watu wanaogopa, Hatupaswi kuwa na hofu. Ni nini kinachotupa hofu? Kwa sababu hatujajiandaa kukabili haya yanayoendelea na tumechanganyikiwa, hatujui ni nini tukifanya. Nabii wa Mungu anasema katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho kwamba yote Mungu aliyafunua kwetu tunatakiwa tuweze kuyafahamu, lakini kwa bahati mbaya wale wanaoyafahamu ni wajinga, hawajui, kana kwamba hayakuwahi kufunuliwa. Na nataka niwaambie kitakachotupoteza ni ujinga. Ujinga kwa maana gani? Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kuyakosa maarifa. Na anasema kwa sababu umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Na Yesu anasema katika Yohana sura ya 8, basi mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka nini? Itaweka huru. Kama tukiifahamu kweli, kama tungekuwa tunajua kwamba haya yatatokea na tungekuwa tumefanya maandalizi, tusingekuwa na hofu juu ya kile ambacho tunaendelea. Wengi wana hofu, hawajui ni nini cha kufanya, na wanaona mimi ni mtu wa kufa dakika yoyote. Paulo anasema maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kifo ni nini? Kifo ni faida. Tuende katika ukurasa ule wa 588 589, Pambano Kuu, kwa sababu hivi vitabu vimetolewa matoleo tofauti na sura zina vichwa tofauti. Naomba niweze kuangalia ni sura ya ngano yaliyo karibu sana, sura ya 39. Ninaelezea hapo, ninasoma hapo. Shetani hutenda kazi pia kupitia nguvu za asili, kuvuna mavuno yake ya watu ambao hawajajiandaa. Yeye amejifunza siri za maabara ya viumbe vyote, na anatumia nguvu zake zote kutawala na kuongoza nguvu za asili kwa hali ya juu kabisa kwa kadri Mungu anavyoruhusu. Kwa hiyo tunachojifunza hapa, jambo la kwanza, Shetani alijifunza maabara ya Mungu ya viumbe vya asili, na akaona ni namna gani anaweza akatawala matukio ambayo yanaweza yakafanya mass harvest, yakafanya mavuno makubwa ya watu ambao hawajajiandaa. Kwa sababu anatambua hili, unapojifunza somo la patakatifu, anaeleza nabii wa Mungu kwamba baada ya shetani kuweza kuasi na kuweza kudanganya jamii ya mwanadamu, mwanadamu yoyote ambaye hatapotea na kwenda mbinguni, adhabu hiyo shetani ataibeba yeye. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kumkabidhi kila mtu mzigo wake ili kuweza kumpunguzia hukumu. Na in fact anajua uzuri wa mbinguni, anaufahamu vizuri, ameishi. Hakuna mmoja wetu yeyote ambaye amewahi kufika mbinguni. Tunapasikia kwa imani. Na shetani anavyotushawishi na kufanya tuweze kupuuzia hii kazi ya maandalizi ni kwa sababu anafahamu thamani ya kile ambacho tumeahidiwa, na hivyo kwa sababu yeye alikosa, anahitaji na sisi tuweze kukosa. Kwa hiyo jambo la kwanza, muasisi na aliyetengeneza matukio haya ya majanga ya asili ni shetani. Sasa anachofanya ni nini? Anachofanya ni nini? Pambano Kuu inaendelea kusema Mungu ameweka ulinzi. Isingekuwa wale malaika wameshikilia pepo nne, dunia yote tungekuwa tumeangamia. Lakini ni Mungu ambaye amekuwa akizuia. Mungu amekuwa akizuia majanga haya yasitokee. Kwa hiyo shetani anachofanya ni nini ili kizuizi na ulinzi wa Mungu uondoke? Unaposoma Biblia, Ayubu alikuwa amelindwa, lakini shetani alipata sehemu ya kupata upenyo. Unajua alipata wapi? Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Ayubu aliishi maisha ya haki, lakini watoto wake walikuwa wanaishi maisha ya anasa. Ukisoma inasema walikuwa wanakusanyika kila siku kwa moja ya ndugu yao, na anasema wakati fulani walikuwa wanafululiza wale watoto wake wote alionao pamoja na wakike.
Ukisoma vizuri Biblia Ayubu sura ya kwanza, utagundua kwamba watoto wa Ayubu walikuwa wanaishi maisha ya anasa na walikuwa wanafanya dhambi. Mchunguzi mmoja wa Biblia akasema ukiitazama vizuri utagundua walikuwa wanazini hata na dada zao. Maana walikuwa wanapokezana, mmoja wakitoka nyumba ya huyu wanaenda kwa mwingine, wanakula, wanapona starehe. Maandiko yanasema wiki nzima wanashinda huko. Na Ayubu anapoenda kufanya ibada kama kuhani, anaungama kwa niaba ya familia. Unadhani alikuwa hajui kinachoendelea kwa watoto wake? Alikuwa anakijua. Ukitaka kufuatilia vizuri, fuatilia culture, utamaduni wa watu wa Mashariki ya Kati. Ndio context ya kitabu cha Ayubu. Yeye aliishi maisha ya haki. Shetani anapoingia, alianza kuingia kupitia watoto wake waliokuwa wanaishi maisha ya anasa. Baadaye akabadilisha mazingira, akatengeneza vimbunga, akatengeneza nini, kila kitu ndani ya siku moja, kila kitu kikateketezwa. Kwa hiyo anajua, kwa sababu alishahudhuria maabara. Kwa hiyo kila kitu anakijua kwamba hiki ni kikitwist hivi tayari linageuka kuwa janga. Anaendelea kusema, anatumia nguvu zake zote kutawala na kuongoza nguvu za asili kwa hali ya juu kabisa kwa kadri Mungu anavyoruhusu. Wakati alipohangaika kumtesa Ayubu, ni kwa haraka kiasi gani mifugo na ng'ombe, watumishi, nyumba na watoto vilifutiliwa mbali. Shida moja ilifuatiwa na shida nyingine kama ndani ya dakika moja tu. Ni Mungu ndiye anayevikinga viumbe vyake na kuvizingira ndani ya ua na kuviepusha na nguvu za mwangamizi. Kwa hiyo Mungu analinda, anatuepusha na yale ambayo shetani amekusudia. Na shetani kwa kulifahamu hilo akasema kuna watu ambao wanadai kwamba wanamfuata Kristo, nitawashawishi wafanye kitu kimoja. Nikishawashawishi, mapigo ninayotaka kuweza kuwatandika ninaweza tu nikafanya vizuri, kwa sababu ulinzi wa Mungu utaondoka. Roho ya unabii inasema wakati inasema maneno yafuatayo: lakini ulimwengu wa Kikristo umeonyesha dharau kwa sheria ya nani? Ya Yehova. Kwa nini haya matokeo yanatokea sasa hivi? Unafahamu kilichotokea mwaka 2017? Unafahamu kile kinachoendelea katika ulimwengu wa Kikristo wote? Muungano wa makanisa. Na mwaka juzi ulifanyika kanisa la kwanza kuprotest dhidi ya mpinga Kristo, utawala wa Rumi ya Kikristo, muasisi wa matengenezo Martin Luther, ambaye alikuwa ni miongoni mwa wana matengenezo wa kwanza. Mwaka 1417 Ujerumani, akabandika makosa yalikuwa ni 99 ambayo ni biblical yanayofanywa na kanisa la Rumi la Kikristo. Naomba nieleweke, sizungumzii waumini wa kanisa la Rumi ya Kikristo, nazungumzia utawala. Utawala, Biblia ilishasema kwamba utakapoinuka utabadili sheria ya Mungu, na kweli ulibadili sheria ya Mungu mwaka 538. Baada ya utawala wa kanisa hili unaoitwa utawala wa kipapa kuweza kuibuka, ukabadilisha sheria za Mungu. Watu wakaanza mafundisho yasiyo ya kibiblia yakaingizwa ndani ya kanisa. Na baada ya kuweza kuingizwa, badala ya watu kuelekezwa kwa haki ya Kristo, watu wakaelekezwa kwa haki kwa matendo ya sheria. Na huyu Luther siku moja yuko kwenye mateso ya kidini kwa ajili ya kuungama, akiwa anaenda kwa Baba Mtakatifu, ndipo njozi inamjia na anaelekezwa kwa Warumi, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya nini? Ya sheria. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na Luther anatoka na fundisho hilo la haki kwa imani. Anapoendelea na uchunguzi wa maandiko anafariki, waumini wake hawakuendelea kuchunguza mpaka leo, akabakia pale pale, wanaitwa Walutheri. Kitu cha ajabu, mwaka 2009 Walutheri wakatangaza rasmi kwamba sisi tunarudi kule ambapo muasisi wetu alitoka.
Swali ni hili, mafundisho yale yamekubali kuyafuata, hajakubali? Ilipofika mwaka majuzi, madhehebu kwa sehemu kubwa yanayoitwa ya Waprotestanti wamerudi, wameungana, na kinachoandaliwa kuweza kutangazwa ni ibada ya siku ya Jumapili. Nabii wa Mungu anasema kwa sababu sheria ya Mungu imevunjwa, uovu unaitwa wema na wema unaitwa uovu, na imevunjwa na Wakristo, wale wanaoitwa Wakristo. Ulimwengu wa Kikristo umeonyesha dharau kwa sheria ya Yehova, na Bwana atatenda kwa haki kile alichosema kwamba ataondoa mibaraka yake kutoka duniani na kuondoa ulinzi wake kutoka kwa wale ambao wanafanya uasi dhidi ya sheria yake na kuwafundisha na kuwalazimisha wengine kufanya hivyo. Shetani anatawala wote, hasa ambao Mungu hawalindi. Mataifa makubwa ambayo yamekuwa ni vituo vya anasa duniani, ushoga unafanyika kwa kasi ya juu na unatambulika kisheria. Usagaji unafanyika kwa kasi ya juu. Kamari imekuwa ni mtindo wa maisha. Miji ambayo level ya uovu imekuwa juu leo haina sauti ya kusema mbele ya kitu kinachoitwa korona. Nataka niwaambie, hakuna ugonjwa unaotokea duniani bila sababu. Na hiyo ndiyo kanuni ya Biblia. Sababu kubwa ya magonjwa tunayoyapata ni kwa sababu ya dhambi. Ni kama vile matukio yanayotokea katika siasa za dunia, hakuna ambalo linatokea kwa ajali. Mwanafalsafa mmoja akasema, in politics nothing happens by accident. Kila tukio kubwa linalokuja duniani ni kwa ajili ya kusukuma ajenda fulani ambayo iko nyuma ya pazia. Ajenda gani? Nabii wa Mungu anasema, Ellen G. White, kitabu cha Pambano Kuu, kurasa ninayoendelea kusoma wa 590, anasema ataleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa na kuangamizwa na kuachwa ukiwa. Hata sasa yuko kazini. Shetani anatumia nguvu zake katika ajali na majanga yanayotokea baharini na katika nchi kavu, katika milipuko mikubwa ya mioto. Tumekuwa na milipuko mikubwa ambayo imekuwa ikitokea. Mwaka jana tumekuwa na milipuko hiyo imetokea kule Australia, nchi za Ulaya. Tunaifahamu moto ambao walishindwa kuweza kucontrol. Ni shetani ndiye anayesababisha. Kwa nini itokee kwa hawa wana maendeleo? Ndiyo kimekuwa kitovu cha utendaji kazi wa shetani. Anaendelea kusema, tufani, mafuriko, katika kuumuka kwa mawimbi na matetemeko ya nchi katika kila mahali kwa njia maelfu, hugharikisha mazao yaliyokomaa mashambani, na njaa na dhiki kubwa hufuatia. Anaingiza uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa na kusababisha watu maelfu kuangamia kwa magonjwa ya kuambukiza. Hii tuna COVID, airborne disease. Ni shetani ndio aliyeingiza uvundo. Ni watu gani ambao watapatwa sana na haya majanga? Naomba ni lina kitu ambacho ni cha msingi kinachotueleza sababu ya magonjwa. Akawaambia kwamba utasikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Sababu ya magonjwa ni nini? Kuvunja amri za Mungu. Amri ngapi? Tuna sheria za kimaadili, amri 10. Tuna sheria za afya. Nabii wa Mungu anaziita the laws of our being, sheria za uzima wetu. Unapovunja kanuni za afya, umevunja amri za Mungu.
Chochote kinachodhoofisha afya ukiki-entertain unavunja sheria za nani? Za Mungu. Naomba niwaulize swali. Ni watu gani ambao wanaugua? Wanaojua sheria za Mungu wanaugua, waugui? Wanaugua kwa sehemu, sio sana. Wasiojua wanakosa kuugua kwa kutokujua. Wanaugua. Naomba niweze kusoma kitabu Kutayarisha Njia na moja. Ili somo tumekuwa reluctant kwa muda mrefu kulielewa, tutalielewa kwa force. Vyakula vya nyama, asili ya magonjwa mengi, subtitle. Kwa wale wenye kitabu hiki mkasome. Kamwe nyama haikuwa chakula bora, lakini kuitumia sana kumekuwa jambo baya maradufu, kwa kuwa magonjwa ya wanyama huongezeka upesi sana. Mara nyingi kama wangewaona wanyama hao wakiwa hai na kujua hali ya nyama wanayokula, wangeiacha na kuichukia kabisa. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaelewana? Tuna msemo unasema, ukichunguza alacho kuku utafanya nini? Hauwezi kumfanya nini? Kumla. Watu daima huila nyama inayojawa na vijidudu vya ugonjwa wa kifua kikuu na vya donda baya la saratani. Hii ndio sababu ya saratani pia. Kifua kikuu, saratani na magonjwa mengine makubwa huenezwa kwa njia hiyo, njia ya kula nini? Nyama. Kuelekea kushikwa na ugonjwa huzidishwa mara 10 kwa kula nyama. 10 times. Kwa kula nini? Nyama. Wanyama wana magonjwa, na kwa kushiriki nyama yao twapanda mbegu ya ugonjwa katika minofu ya damu yetu wenyewe. Ndipo tukibadilisha makao na kuwekwa mahali penye malaria, twajiona kuwa tuko hatarini zaidi. Pia tukiwa mahali penye magonjwa ya kulipuka na yenye kushika watu wengi pamoja, wenye kuambukiza, mwili hauna hali ya kujikinga. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo yale maelekezo tunayoyapata yale ni minor, ipo meja. Umewahi sikia katika mashauri yote vitu unavyopaswa kula sasa hivi, anasema jitahidi ule kuku, ule samaki au ule ng'ombe. Bahati nzuri nilikuwa naangalia president ni chief executive ni nani wa WHO, vitu alivyoorodhesha pale, habari ya kula nyama hajaiweka. Lakini pia ambacho hakisemwi huko duniani kwamba nyama inashusha kinga ya mwili na kufanya mwili uweze kuwa prone magonjwa ya milipuko yanapofanya nini? Yanapotokea. Jamani, tuko pamoja? Vipi sasa wengine watasema basi mimi sili nyama, nakula kuku na samaki. Sasa swali linakuja hili. Turudi kwenye sayansi ya kawaida ya shule ya msingi. Samaki yupo kwenye kundi gani? Ni kundi la mimea au la wanyama? Tuache kuku. Kuku. Tuna compromise eh? Sasa watu huwa wanasema sasa nitapata wapi protini? Nenda kamuulize tembo. Ile protini yote inayomfanya awe mkubwa vile huwa anapata kwenye nyama ya mnyama gani anayemla kule porini? Au kamuulize nyati. Nebukadneza aliposhindwa kuelewa hili somo alidhoofika kiroho. Mungu akasema ili uweze kuwa vizuri kiroho, sio kiafya tu, unatakiwa nikurudishe kwenye maisha ya matengenezo 7 years, miaka 7.
Nebukadreza akatolewa kwenye kiti cha enzi akapelekwa porini. Yule bwana akawa vegetarian, akawa anakula majani na matunda kwa uaminifu, aliishi maisha kama ya nyani. Baada ya miaka 7 kuisha, ametoka tu akasema sasa natambua nini? Alimtambua Mungu wa mbinguni baada ya kupelekwa kwenye maisha gani? Maisha ya matengenezo. Jamani, tuko pamoja eh? Maandalizi 7 ya zahama kuu. Uwezo wa nini? Wa ubongo, uwezo wa kufikiri, sukari. Kwa hiyo tumia sukari mbadala. Kula miwa, enda siku hizi kuna hata juisi za miwa ziko hapo mjini. Kula ndizi ina sukari, kula maembe yana sukari, nanasi lina sukari, matunda yote yana sukari, na nyuki wametutengenezea sukari. Tumia sukari za asili na unaweza ukasurvive. Nimeacha nyama, sasa protini nitaipata wapi? Nenda kale vyakula vyote vinavyoitwa beans, soya beans, green beans, sijui nini beans, maharage kwa aina zake yatumie. Tumia nuts kwa aina zake, coconuts, groundnuts, katumie nazi, katumie karanga, katumie korosho, nuts zote kwa aina zake. Tumia mboga za majani kwa wingi. Tumia mboga za majani kwa nini? Kwa wingi. Hapa nazungumzia namna ya kuweza kuizima korona isikupate. Hii inaitwa corona shutdown. Namna ya kui shutdown isiweze kukupata. Hivi si umeona kuna sehemu unatokea mgonjwa, ugonjwa wa malipuko, huyu na huyu amepatwa na mafua, ila huyu hajampata. Unadhani hajapatwa na vile virusi? Amepatwa navyo. Na research zinaonyesha sehemu nyingi ilipotokea milipuko ya magonjwa, walipoenda kupima wakaona damu za wote walioathirika na ambao hawajaathirika zote zina virusi. Nini kinachofanya huyu augue na huyu asiugue? Kinga ya mwili imeweza kupambana. Kwa hiyo hata kirusi cha korona, mtu anapopatwa na hilo tatizo, defensive mechanism ya mwili, kwa sababu vinazaliana kwa kasi, mwili unatengeneza mucus ambayo ni kamasi kwa ajili ya kuweza kutoa. Na ili kuweza kutoa sasa, mtu anaanza kukohoa na kupiga chafya. Na ndio hapa nabii wa Mungu anasema ugonjwa ni juhudi ya mwili kuweza kutoa uchafu na vitu visivyofaa baada ya kuingia wapi? Mwilini. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Usapoti mwili. Jamani, tuko pamoja? Usapoti nini? Usapoti mwili. Sasa hivi imefika wakati tunatakiwa tuweze kujua tiba za asili. Huko tunakoelekea hata hospitali zitakuwa overloaded. Tayari zimeshakuwa overloaded. Si umesikia hizo cases zimeenea kwa mitandao ya kijamii katika nchi za wenzetu. Mtu alipiga akaona ana dalili zote, akaambiwa cha kufanya usitoke nyumbani. Lakini kuja hawakuja, nao wako overloaded, wana wagonjwa wengi. Hawezi akaacha ana wagonjwa zaidi ya 500,000 akufuate wewe mmoja huko nyumbani. Ngumu sana. Kwa hiyo we have to learn to be the doctors of our own. Daktari wa kwanza wa mwili wako unatakiwa uweze kuwa wewe mwenyewe. Jamani, tuko pamoja? Lazima tuzifahamu kanuni za afya. Mama White anasema tufahamu miili yetu inavyofanya nini? Inavyofanya kazi. Hauna haja ya kuweza kujua yani complex sana, ujue physiology, ujue anatomy, kitu hiki kinavyofanya kazi, kitu hiki kinavyofanya kazi. Ndiyo ni maarifa ambayo hata nabii wa Mungu amesisitiza tuweze kuyajua na tunatakiwa kuweza kujifunza, lakini wote wanaojua na wasiojua wote wanaugua. Ni kama vile mtu ambaye anakula limao, hajui linaongeza vitamini C, lakini si linamuongezea, si ndio? Kujua au kutokujua kunapunguza hiyo. Kwa hiyo kitu kingine unachotakiwa kuweza kukifanya katika kipindi kama hiki, tunashauriwa sana mboga mboga, nafaka. Sisi tunaenda extra mile. Acha nyama, acha sukari. Hayo ni maelekezo kutoka kwenye kiti cha enzi. Jamani, tuko pamoja eh?
Na unapofikia kwenye point hii, muombe Kristo akusaidie. Maana Wafilipi anasema tumbo naye ni Mungu. Anasema watu ambao Mungu wao ni matumbo yao, mwisho wao ni uharibifu. Alafu fahamu tiba rahisi za maji. Kuna tiba ambayo tumeifanya sana. Sasa tukipata nafasi siku nyingine itabidi tujifunze hii practical. Inaitwa hot foot bath. Wangapi ambao wamewahi kuisikia? Hot foot bath. Tiba, nenda kaitafutia hata YouTube utapata maelekezo. Hii inaitwa hot foot bath. Inasaidia sana kwenye kitu kifuatacho. In fact, inasaidia kupandisha kinga ya mwili. Jambo la pili, inasaidia kupandisha joto la mwili. Jambo la tatu, inasaidia mzunguko wa damu katika mwili mzima uweze kufanyika. Wewe utakuwa ni shahidi unapoenda uwani kwa ajili ya huduma kuu. Ukichuchumaa muda mrefu, ukinyanyuka, miguu unajisikiaje miguuni? Unasikia imekufa ganzi, si ndio? Ni nini kilichotokea? Ulipochuchumaa uliblock mishipa. Kwa hiyo damu ikashindwa kwenda wapi? Na baada ya damu kuweza kushindwa kwenda miguuni, oxygen haijapelekwa, nutrients haijapelekwa, kwa hiyo mguu unakosa nguvu. Ndio unasikia kama mguu umekufa nini? Ganzi. Ukiona mtu amepatwa na tatizo la stroke, ina maana blood circulation kuna sehemu za mwili haifanyi nini? Haiendi vizuri. Hiyo ni sababu rahisi ambayo tunatakiwa kuweza kuijua. Sasa ili kusaidia mwili, ijue hii kitu inaitwa hot foot bath. Inasaidia sana hata kwa mtu ambaye ana mafua au ana homa, yuko nyumbani, amepatwa na hilo tatizo, mfanyie hiyo. Hii nimeifanya kwa watu wenye matatizo ya malaria. Yaani mtu amepatwa na homa usiku, hauwezi kwenda hospitali. Fanya hiyo, ukiifanya unaweza ukaahirisha kwenda hospitali. Jamani, tuko pamoja? Unafanyaje? Andaa maji ya moto. Chemsha maji yatokote kabisa. Na yakisha tokota, andaa ndoo kubwa ya lita 20 ya maji. Weka yale maji ya moto kiasi, pooza na maji ya baridi. Yaweze kuwa na joto la hali ya juu kama maji ya kuoga, ila yazidi kidogo. Na ili kuweza kupima kwamba ile joto halijapitiliza sana, yawe ya moto ila yasiyo ya moto sana, ingiza mkono au hichi kiganja, hesabia dakika 10. Kikiweza kusurvive, miguu inaweza kusurvive na uwezi ukapata injury yoyote. Jamani, tuko pamoja? Tunaelewana vizuri? Ukishafanya hivyo, andaa blanketi zito. Hili blanketi kwa yule ambaye sasa mnatakiwa muwe wawili, anayekufanyia ndio anafanya haya ninayosema. Kuandaa maji kuchemsha, mnaweza mkachemsha wote, na kupooza na kuyapima mnaweza mkafanya yote. Hii inayofuata lazima akufanyie mtu, akuvalishe lile blanketi kuzunguka mwili mzima, kuanzia shingoni na azungushe alok kabisa mpaka miguuni. Baada ya hapo, ingiza miguu yote miwili kwenye yale maji ya moto. Ukishaingiza, kaa kwenye kiti, lile blanketi alilozungusha hadi nje ya ndoa alizungushe, afunge, apachike hata sehemu kama ni chini kwenye borders kule, ahakikishe joto ule mvuke hautoki ndani ya blanketi. Kaa hapo, unafukizwa, lile joto linaanza kusakuleti ndani ya mwili. Wakati huo huo uwe umeandaa maji ya vuguvugu yanayofaa kunywa. Baada ya dakika 10 kuelekea 15, yule aliyeko kwenye maji hata akitikisa mguu atagundua yamepoa. Sio kwamba mvuke umeenda kwingine, lile joto lote limehamia wapi? Mwilini. Ni nini kinachofanyika joto linapohamia mwilini? Mara nyingi mwili unapopatwa na kitu kigeni, miongoni mwa hatua za mwanzo ambazo mwili unafanya ni kupandisha joto la nini? Joto la mwili.
Tuko pamoja? Kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira yatakayofanya huyu adui mvamizi asiwe comfortable kuweza kuishi katika mazingira hayo. Ndiyo maana homa inakuja inapanda. Na ile homa inapopanda ni juhudi ya mwili kuongeza joto la mwili kwa ajili ya kumshughulikia adui asipate mazingira ya kusurvive, aweze kufa na ashindwe kuweza kuzaliana. Kwa hiyo ukifanya hot foot bath unaongeza joto la mwili hata kama mtu ana homa. Tuna msemo ule unasema dawa ya moto ni nini? Ni moto. Ukiwa na homa, mtu ana homa, unamwagia maji ya baridi, una suppress juhudi ya asili aliyoiweka Mungu kwa ajili ya mwili kufanya nini? Kujitibu. Jamani, sijui tunaelewana vizuri. Ni kama vile unauma kichwa, kichwa kinapouma ni alarm inakwambia kuna tatizo mwilini. Possible cause ya kwanza, mwili hauna maji ya nini? Ya kutosha. Hiyo ndio possible cause ya kwanza kabisa. Na watu wengi ambao tunashauriana kwa tiba rahisi tu tunaozifahamu, anasema naumwa kichwa, unaambia kunywa maji. Baada ya dakika 5-10 kichwa kimefanya nini? Hivi ni nini unachofanya ukiweka alarm ikuamshe saa 10? Unajua watu wengi siku hizi wanaoweka alarm huwa wanaweka alarm ili kuamka, kuzima alarm na kuendelea kulala, sio iuamshe. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo anaamka kuzima nini? Kuzima alarm. Yaani ile alarm anaona ni kero, lakini hiyo saa 10 alitakiwa afanye program ya muhimu sana. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo alarm inamwalert muda wa kuamka, anaona alarm ni tatizo. Kipindi kile tunaangalia nani za Mr Bean, akachukua ile simu inapiga kelele akadumbukiza kwenye maji. Na sasa ilikuwa inamuamsha kwamba anatakiwa awai kwa daktari wa meno. Wengi tumeangalia hii, ina fundisho. Matokeo yake ikabidi amke mswaki apigie njiani, nguo avalie njiani akiwa kwenye nini? Akiwa kwenye gari. Wengi walioangalia ile wanafahamu. Kwa nini? Kitu kilichomwalert alipokisuppress, haya ndiyo matokeo yake. Kwa hiyo kichwa kikiuma, usikimbilie Panadol au aspirini, usikimbilie painkiller. Unajua utumiaji mkubwa wa mapainkillers, kila ukijisikia maumivu painkiller, ukijisikia mguu painkiller, ndio unapelekea hata kinga za mwili zinashuka. Na mwili katika bustani ya Eden hakuwa na kiwanda cha viatu, na Mungu aliweka white blood cells nyingi miguuni. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo unapofanya hot foot bath, joto la mwili, damu inapopandishwa joto, na joto la mwili linapopandishwa, zile white blood cells zinaanza kusafiri kwenda sehemu nyingine za mwili. Jambo la pili, nutrients, oxygen inasafirishwa. Jambo la tatu, sehemu yoyote ambayo kuna injury, hawa wanawezeshwa kwenda na kuvamia na kuweza kukupatia kinga dhidi ya lile tatizo. Na joto la mwili linapandishwa. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna virus au kuna mdudu, tayari unatengeneza mazingira ambayo yanapelekea kifo cha hawa maadui. Kwa hiyo utaona kichwa kinakupa alarm kwamba joto la mwili limepanda, utaona anaanza kutoa jasho. Unachofanya ni nini? Chukua maji ya baridi, kama ukifanikiwa uchanganye na barafu ya kwenye friji. Chukua kitambaa, anza kumkanda kichwani, kichwani tu. Wakati unaendelea kanda kichwani, jasho lisitoke. At the same time maji yanayopotea inabidi uyarudishe, mnyweshe maji. Jamani, tunaelewana vizuri? Baada ya hapo, ongeza maji ya moto taratibu mpaka kwenye joto linalotakiwa. Funua tu kidogo kwenye mguu, ongeza, si maji yamepoa, ongeza. Hii inatakiwa ifanyike kwa duration ya nusu saa, isiyopungua nusu saa. Baada ya hapo, huyu mtu utamuona anatiririka jasho kama chemchemi ya maji mwili mzima. Baada ya hapo, ukimaliza, basi atoe miguu, futa, aende akaoge. Recommended Ifanye hii muda wa kwenda kulala, kwa sababu ikishafanyika hapo utajisikia usingizi wa kufa mtu. Kwa nini? Mwili mara nyingi huwa unajitibu mtu anapokuwa amefanya nini? Ndio maana ukienda hospitali uko serious, wanakuambia huyu tumpe bed rest. Kama umenielewa sema amina. Kubwa ngapi? Ngapi? 4. Sehemu ya kwanza ni ibada kwa njia ya utoaji, zaka na nini na sadaka. Kama kuna wakati ambao tunapaswa kuwa waaminifu katika utoaji wa zaka na nini na sadaka, watu wa Mungu, nataka niwaambie ni sasa hivi. Kama hauna namba ya mwazini wa kanisa, chukua namba ya mama Kinyongo huyo. Jamani, tuko pamoja eh? Mimi katika shughuli ambazo ninazifanya huwa nikipata chochote na calculate zaka na sadaka, ninatuma, ninamtumia message mama Kinyongo kwamba zaka ni fulani, sadaka ni kiwango fulani. Kwa nini tunatakiwa tuweze kufanya hivyo? Kitabu kinachoitwa Christ Object Lessons katika sura ambayo inaitwa Talanta inazungumzia talanta ya pesa. Inasema maneno yafuatayo kwamba kila senti ambayo umemuibia Mungu katika utoaji wa zaka itadaiwa. Na kitabu cha mashauri juu ya uwakili, naomba hii niisome. Nabii wa Mungu anasema katika hii sura, ni sura nimeiangalia hapa, ni sura ya ngapi? Ni sura ya 20. Sura ya 20 inaitwa Itikio la Dhamiri Iliyoamshwa. Unapoona matukio haya yanatokea, ujue wokovu wetu umekaribia, unatakiwa ufanye matengenezo. Haya matengenezo yako mambo 7 unayotakiwa kufanya practically. La kwanza ni ibada, na tunaangalia ibada kwa njia ya utoaji. Anasema nilitoa shauri, anasema dada mmoja, Ijumaa asubuhi nilizungumza juu ya somo la zaka, ulipaji kwa cheti. Somo hili halijatolewa kwa kanisa kama ipasavyo, hivyo kutojali na upungufu wa fedha kumefanya kuanguka katika zaka mwaka uliopita. Katika mkutano huu somo la zaka limezungumzwa kwa uangalifu katika mikutano mbalimbali. Ndugu mmoja baada ya kuguswa aliposikia hili somo, mtu aliyeonekana mwenye cheo, mjumbe kutoka Tasmania, alinijia na kusema, nimefurahi umezungumza leo juu ya zaka, sikujua kuwa ni jambo kubwa kama wengi wetu ambavyo hatujui. Sitaliacha tena. Sasa anafanya hesabu ya jumla ya zaka kwa miaka 20 na kusema atalipa upesi awezavyo, maana hawezi kukutana katika siku ya hukumu na kumbukumbu ya unyang'anyi kwa Mungu iliyoandikwa katika vitabu vya mbinguni. Kwa hiyo kila senti unayoiba ya zaka ya Mungu hujarudisha, sio ya kwako, mbinguni inaandikwa huyu ni mdaiwa. Na hapa tunao wadaiwa sugu. Huyu alikuwa ni miaka 20, sijui wewe ni miaka mingapi tokea ule kiapo ukasema nitalitegemeza kanisa, utalitegemeza kwa fedha zako na mali zako, ukasema ndio nafanya nini? Kama ulikubali ili uingie ndani ya maji, nataka nikuambie ulikula kiapo kitakachokupoteza milele zote usipokifanyia kazi. Ili somo kumbe lilivyofundishwa, Mama White, nabii wa Mungu mwenyewe, maelezo kutoka kwenye kiti cha enzi, akasema wale wote walioiba wakae chini na kupiga mahesabu, wameiba shilingi ngapi kwa miaka mingapi, alafu warudishe kwa mwazini zaka. Nilitoa shauri kuwa waandike vyeti na kuvitoa kwa hazina, wakiahidi kulipa fedha zote kwa uaminifu mara tu wanapozipata. Huu ni ushauri wa Mungu unaokuja kwako. Umeiba zaka mara ngapi? Andika, piga mahesabu. Mimi wakati niko sekondari Nilikuwa nikitumiwa pesa za matumizi, nyingine ninatoa, nyingine sitoi, mpaka nafika chuo. Nilipofika nikasoma hii kitu, nikasema kuanzia leo nalipa deni. Ipo kana kupiga hesabu, nikasema badala ya kutoa 10% nitakuwa nazidisha 5% kwa 5 kwa ajili ya kulipa nini? Lazima niweze kurejesha deni. Kama una mpango wa kwenda mbinguni, usihangaike na mambo makubwa sana. Anza na hili. Wewe ni mwaminifu katika ibada, ibada kwa njia ya matoleo. Na matoleo hayaishii tu kwenye zaka na sadaka, na michango mingine. Hapo sitaweza kusoma. Jamani, tuko pamoja? Michango inapokuja, michango kama hii ya majengo, kwenye habari ya matengenezo ya ibada, nabii wa Mungu anachotuambia sasa ni wakati wa kuhamisha mali zetu kutoka kwenye hazina ya dunia, yani kupeleka wapi? Kupeleka mbinguni. Hapa tuna invest katika project ambayo ni everlasting, haina risk. Jamani, tuko pamoja? Unajua huko duniani watu wanakuja kuwekeza. Watu wanakuja kule tunakodili na biashara ya miparachichi, unaanza kumuelezea bwana, hii inaweza ikapatwa na moto, akikalkulate ana risk. Anawekeza milioni 10, milioni 20 kwa vyovyote, apate hasara au asipate nini. Lakini project tunayoifanya ni project gani? Purpose of Jesus Christ who live as his loving witness and proclaim to all people the everlasting gospel of three angels message. Injili ya milele ya ujumbe wa malaika wangapi? Ujumbe wa malaika watatu. Hii ndiyo project tulionayo. Ni everlasting, yani ukiwekeza umewekeza mpaka wapi? Mpaka mbinguni. Kwa hiyo pesa zako unazipeleka wapi? Pesa zinajenga falme mbili tu, ufalme wa shetani au ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Nilikuwa nasoma nabii wa Mungu akasema, sitaweza kuisoma kwenye kitabu hiki Mashauri juu ya Wakili. Anasema wao walipopata nuru hii na Mungu akawapa njozi ya kuipeleka na kuanzisha uchapishaji, anasema yeye na mme wake. Mme wake kuna kipindi alikuwa anafanya kazi ya vibarua vya kupasua mawe mpaka mikono inapasuka na kuchanika, damu zinamwagika, ila walikuwa wanatafuta pesa itakayowawezesha kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kufikisha nuru ambayo imetufanya mimi na wewe tuweze kukaa hapa katika kanisa hili. Ibada kwa njia ya nini? Utoaji. Sehemu ya pili ya ibada ni usomaji wa neno la nani? Usomaji wa neno la Mungu. Swali langu ni hili. Una ratiba ya kusoma neno la Mungu? Sikia nabii wa Mungu anachotushauri katika kipindi hiki ambacho tunaishi. Wako wengi wasioelewa. Wako wengi wasioelewa unabii unaohusu siku hizi, na ni lazima waelimishwe. Ni wajibu wa wote, walinzi na walei kwa pamoja, kupiga tarumbeta kwa mlio maalum. Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa nini? Unabii. Hebu sasa walinzi wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa sasa kwa wakati huu. Hebu tuwaonyeshe watu mahali tulipo katika historia ya nini? Ya unabii. Jamani, tuko pamoja eh? Ni lazima tujue mahali tulipo katika historia ya nini? Ya unabii. Swali ni hili, tuko wapi na tunaelekea wapi? Baada ya kuelezea shetani kusababisha majanga, hususan kusababisha magonjwa, anasema shetani atafanya kitu kifuatacho. Pambano Kuu, kurasa 589. Na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Kundi ambalo limechochea hasira za mbinguni litashindilia mashutumu juu ya wale ambao utii wao ni kwa amri za Mungu, ni kemeo lisilokoma kwa waasi. Itatangazwa kwamba watu wanamkosea Mungu kwa kuvunja sabato ya Jumapili, kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa. Ndio kinachopelekea majanga, ndicho kitakachofanya nini? Kwa hiyo watu wa Mungu tujiandae. Kitakachofuata Nina mashaka makubwa. Baada ya korona kuna uwezekano mkubwa kitakachofuata ni amri ya juma ngapi? Ya Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu ya mfululizo wa ajenda zifuatazo. Miaka kadhaa iliyopita tumekuwa na ajenda inaitwa ajenda ya mazingira, mazingira, mazingira. Na hii ajenda inabebwa sana na Baba Mtakatifu. Katika barua yake ya Laudato Si amezungumza swala la kimazingira si swala la kisayansi, ni swala la kimaadili. Na kwamba watu wanatakiwa waweze kupata siku ya kupumzika, siku moja ambayo ni Jumapili, ambapo viwanda vitazimwa visiweze kusababisha uchafuzi wa mazingira ambao unapelekea majanga ya asili. Kwa hiyo tunatakiwa kuweza kuyaokoa mazingira. Na hiyo ajenda inapoendelea kwa nguvu zote, sasa limekuja na hili tatizo. Jamani, tuko pamoja? Si unaona hilo linaongeza mwendo kasi wa hiyo ajenda. Lazima turudi kwenye ibada, tusome unabii. Tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi? Sehemu ya tatu ya ibada. Sehemu ya tatu ya ibada ni maombi. Ni maombi. Naomba ninapomalizia tunapoelekea kufunga, naomba niweze kusoma kitu hiki. Hii alizungumza mtu mmoja, klipu yake imeenea sana. Anasema, mtapitaje, anauliza wazazi, mtapitaje jaribio hili wazazi, kama familia yako ingetengwa kutoka kanisani na ungepaswa kutoa mafundisho yote ya kidini wewe mwenyewe, sio kanisa, sio idara ya vijana, wala sio nini. Je, umekuwa tegemezi sana kwa wengine na ukafanya kidogo au hukufanya lolote nyumbani mwako? Umetegemea sana kanisa kuliko kuliandaa familia yako kuwa kanisa. Anaendelea kusema, niambie, ni kiwango gani cha injili wanao watakijua kama kila kitu wakijuacho ni kile ambacho walifundishwa nyumbani, sio kanisani? Ninarudia tena, anauliza swali, niambie, ni kiwango gani cha injili wanao watakijua kama kila kitu wakijuacho ni kile ambacho walifundishwa nyumbani, sio kanisani? Concept anayoijenga ni nini? Kama hauna kanisa moyoni, kama hatuna makanisa mioyoni mwetu, hapa tutakuwa tunakusanyika bure, hakuwezi kukawa na makanisa. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Hapa tunapokusanyika hapa ni makusanyiko, ni makanisa ya nyumbani yamekuja kukusanyika. Familia zikilala na kanisa linafanya nini? Linalala. Kwa hiyo kama hauna kanisa moyoni mwako, hapa ni bure. Na sasa tunaelekea katika kipindi ambacho ibada zitafungwa, hatutaweza kukusanyika hapa. Swali ni hili, utafanya nini ukiwa kule nyumbani? Utaangalia movie, utaangalia maigizo, utaangalia vichekesho na tamthilia. Ni nini ambacho utawafundisha watoto wako? Beba wajibu sasa, wewe mzazi na mlezi, kana kwamba hautapata nafasi tena ya kufika kanisani. Geuza nyumba yako kuweza kuwa kanisa, na kila tunachokifanya hapa kitakuwa active. Lazima tuwe watu wa maombi, lazima tuwe watoaji, hata tukizuiliwa kuja kanisani, tutume zaka zetu na sadaka zetu kwenye mfuko wa nini? Wa kanisa. Jambo jingine, lazima tuwe wasomaji wa neno la Mungu. Jambo jingine, sehemu nyingine inayounda ibada ni muziki. Na muziki tunaotakiwa kuweza kusikiliza ni muziki wa kiroho. Jamani, tuko pamoja? Kwa sababu muziki una effect ngapi? Effect mbili, ya ubaya au ya wema. Muziki ni sehemu ya ibada. Nyimbo za vitabuni. Jamani, tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri eh? Mambo mengine niyaeleze kwa muhtasari. Tukipata nafasi tutayaangalia kwa kina. In fact, niwaalike. Kesho tuna kusanyiko pale Kihesa, kuna kusanyiko la mtaa mzima wa Kihesa.
Haya masomo tulijifunza na watu wa ngome kidogo, kesho ndio tuna somo hili tutajifunza kwa kina. Tuna zaidi ya masaa mawili. Tutajifunza pale kuanzia saa 2. Wale watakaoweza kuja kuungana na wale ndugu wana ibada hiyo ya maombi ya kimtaa. Jamani, tufike. Ni elimu gani ambayo tunatakiwa tuwajiandae kuwafundisha na watoto wetu ndani ya kuta zetu? Kesho usikose mahali pale. Jambo la nne, nimeshataja ibada, matengenezo ya afya, elimu ya kweli. Jambo la nne, fanya mahusiano ya urafiki sahihi na Wakristo wenzako. Kuna ule wimbo huwa tunaimba, fanya urafiki na Wakristo tu. Ni muda ambao umefika. Vijana tunaochumbia tuache kujitetea na kuanza kuchumbia nje, kusema walioko ndani ya kanisa wote hawajafanya nini? Wote hawajatulia. Jambo jingine, wale ambao tupo kwenye vyama ambavyo tunaambatana na watu wa mataifa, kuna wale ambao tuko kwenye vikundi, twende tuka break hizo membership mapema, itafika wakati hatutaweza kutoka. Jambo la tano, fanya kazi ya Injili. Fanya kazi ya nini? Kimsingi katika masharti 7 ya kupokea mvua ya masika, sharti mojawapo, hakuna mtu ambaye hana spirit ya kimishonari atakayepokea mvua ya masika na atakayeingia mbinguni. Ndivyo nabii wa Mungu anavyosema. Jambo la sita, achana na maburudisho ya kidunia, hamia kwenye maburudisho ya Kikristo. Jamani, tuko pamoja eh? Achana na maburudisho ya kidunia, hamia kwenye maburudisho ya nini? Ya Kikristo. Kuna watu ambao tunaangalia movies zinazoactiwa na wasanii kutoka Los Angeles. Nini maana ya Los Angeles? Lost Angels. Malaika waliofanya nini? Waliopotea, malaika walioasi. Na tunaangalia tamthilia, tunaangalia nini? Nabii wa Mungu anasema kesho tutapata nafasi ya kusoma. Miongoni mwa vitu vinavyoweka sumu kwenye akili ni utazamaji wa maigizo na usomaji wa vitabu vya hadithi za Abunuwasi na kutunga. Anasema they poison the mind. Kuangalia mipira tunaoiangalia umo majumbani mwetu, tuachane navyo. Kesho tutazungumzia kwa kina. Jambo la mwisho la saba, kuishi mashambani. Jamani, tuko pamoja? Nimesema kuishi nini? Wale mliotazama BBC Swahili siku ya Ijumaa mtanielewa. Nataka niwaambie, huku mjini tunakoishi tutaenda kufungiwa sio muda. Na kitu tunachokielekea ni amri ya kuto kuuza wala kufanya nini? Kuto kununua. Ni nini utakachokula kama hauko shambani unazalisha chakula chako? Kwa kifupi, tunatakiwa tuingie katika maisha ambayo hata ukose pesa mwezi mzima, una uwezo wa kula, una uwezo wa kunywa, una uwezo wa kuishi, una uwezo wa kufanya ibada, wala hautaleta ugomvi kwenye ndoa yako na kwenye familia yako. Ili uweze hiyo, lazima utoke kwenye mfumo wa utumwa. 99% ya watu wakazi tunaoishi duniani ni watumwa. Watumwa wa nini? Pesa. Bila pesa hatuwezi kula, hatuwezi kuishi, hatuwezi kunywa. Ukijikuta upo kwenye mazingira hayo, itakuwa si vigumu kwako kupokea amri ya juma ngapi? Amri ya Jumapili. Naomba unielewe kwa hili ninalokuambia. Hii tu iliyotokea imetupa picha ndogo, na nataka niwaambie watu wa Mungu, kabla ya Yerusalemu kuangamizwa, ninapomalizia, jeshi la Kirumi lilikuja mara ya kwanza mwaka 66. Lile lilikuwa ni onyo kwamba huu mji utakuja kuzungukwa. Wale waliosikia onyo la Kristo kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu, jeshi la Kirumi limesimama patakatifu katika mipaka ya Yerusalemu, aliye katika Uyahudi afanye nini? Atoke. 66 lile jeshi lilirudi nyuma. Waliosikia maonyo ya Kristo wote walitoka wakaenda mashambani na milimani. Mwaka 70 jeshi lilipokuja kuzunguka, hakuna aliyepona.
Tutakuja kujikuta tumefungiwa huku mjini tunakodhani kwamba tukikaa tutaboresha maisha yetu ya kiuchumi, na miaka yote tumepiga mark time. Kama kuna muda wa kutoka mijini ni sasa. Jamani, tuko pamoja eh? Nataka niwaambie hata hizi sheria zinazoendelea kwa watu wanaokaa mashambani, mimi si ninashinda huko, wako comfortable, hawahahi kama sisi tunavyohaha watu wa mjini. Tunakoelekea, tukio hili litatengeneza amri ya Jumapili. Itakapozuia hakuna kuuza wala kununua, hauwezi kusafiri. Ukitaka kusafiri unatakiwa uweze kutoa hela. Ukitaka kula lazima uweze kwenda sokoni. Mfumo wako umeblokiwa. Na tunatoka kwenye mfumo sasa wa kutumia cash, tunaenda kwenye mfumo ambao ni centralized. Ili wakitaka kukublock, wakublock vizuri. Wajue kwamba huyu amekataa kuitunza Jumapili, namba yake ya simu ni hii, akaunti yake ni hii. Nataka nikuambie kwamba wakihitaji kukublock, it is within a minute. Nimepoteza kadi yangu ya benki siku moja, naenda pale CRDB nikaambiwa kadi bado hazijaja. Pesa nilizonazo mpaka leo siwezi kuziaccess na ni za kwangu. Zipo wapi? Kwenye system. Na ndiyo system inayotengenezwa mtandao wa 5G tunaoelekea. Ni lazima ID zote, watu wote waweze kutambulika kwamba fulani yuko wapi, na tukitaka kuweza kumblock wasipate huduma yoyote ni kitu rahisi tu. It is just the matter of clicking. Bwana atusaidie, tujiandae, tusimame tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu uishie mahali pa juu mbinguni. Tuna kazi kubwa ya kufanya na muda ni mchache. Hekima yako tunaomba ikaweze kutuongoza ni namna gani tunatakiwa kuishi katika kipindi ambacho tumekifikia. Katuwezeshe kufanya matengenezo yale ambayo tumeshindwa kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu, katuwezeshe kuyapa kipaumbele, tukasaishe sehemu ya maisha yetu yaliyosalia yanayotaka kufa, tukaweze kuwa na mahusiano sahihi na wewe, ili kile kinachoenda kuupata ulimwengu tuweze kuwa tumejiimarisha katika mwamba na msingi wako ulio imara, tusiweze kutikisika. Tunapotoka mahali hapa jioni ya leo, tembea na kila mmoja wetu, kwani nimeomba katika jina lako Yesu Kristo, amina.